Your Excellency Interim Party Leader wa chama cha ODM, madeputies wao, Mheshimiwa Osotsi, ndugu yangu Paul Simba Arati na magavana ambao ni marafiki zangu, ikiwa pamoja na mama wa Homa Bay, my good friend. Wana ODM hoye! Sisi ni wanachama wa DAP, Democratic Action Party. Mnajua we are sister party ya ODM. Tunapigania pamoja. Si mnaelewa hiyo maneno? Leo asubuhi tumekuwa kule Luanda kwa ndugu Maungu. Mimi, Mheshimiwa Bisau Kakai na Maungu tukaalikwa na ndugu yetu Osotsi. Kasema mnajua sisi tunawinda pamoja, mkuje tukue pamoja. Nimefurahia kuwa hapa na nyinyi. A stronger ODM is a stronger coalition. Hiyo ni sawa sawa. Mshikilie hapo kabisa. Na tukiwa hapo tuwaambie pia sisi kama wabunge kazi yetu ni oversight. Si ndio? Kazi yetu ni kutetea wananchi hapo chini. ODM, Azimio, DAP tumekuwa na ile msimamo wa kusimama na mwananchi. Tusije tukaachilia hiyo maneno. Rais Ruto tumempatia expert, si ndio? What he does with them, hiyo ni yake. Sisi wakati ikifika tutamuuliza, wakati meli ilizama tulikusaidia, tukakupa nini? Experts. Sasa hakuna excuse. Watu wetu tusimame pamoja, tuendelee kutetea watu wetu kutoka juu mpaka wapi? Chini. Huo ndio msimamo wetu, ndio ni msimamo wa DAP. Mheshimiwa Maungu wako wapi? Kuja na Mheshimiwa Kakai Bisau. Tusije tukapotoshwa siku moja na mtu yoyote. Kila mtu anataka power ultimate, si ndio? Sasa hii ni stop gap tu kuhakikisha Kenya iko pamoja, lakini the ultimate ni kwamba tunataka nini? Power.
Asante sana. Basi uongozi wa chama cha ODM ukiongozwa na party leader, deputy party leaders na chair lady, gavana wetu hapa na wenyeji wote na wanachama sugu wa ODM, na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Mimi kwa jina naitwa Dick Maungu Oyugi, ama ukipenda ukiangalia hapa kidogo, Your Excellency. Hapa, nitumie hapa. Hapa ni ODM sio? Huyu ni Oyugi Dick Maungu, ambayo ni majina yangu, sio? Kwa hivyo nikasema kwamba siwezi kaa kule mambo ikiendelea na chama yangu iko pande hii. Halo? Japo kuwa mimi niko ndani ya chama cha DAP vile ambavyo amesema, tunafanya kazi kwa karibu sana na uongozi wa ODM. Iwapo baba pia amekuwa baba wetu, tunamwombea safari njema anapoanzisha ama kuchukua kiti cha AUC, sio? Kule Rwanda inaitwa Power Saw, yaani mashine ambayo inakata chini kutumia vipawa, sio? Ni mzuri. Nasema tu kwa uongozi wa chama cha ODM tuwaombea vema, Mungu awapatie neema na hekima ili kwamba unapoongoza mambo ikuwe sawa. Lakini changamoto juzi koti imesema kwamba majority party katika ubunge ni Azimio. Sinema hiyo? Tunaomba haki yetu. Asante sana.
Mheshimiwa Bisau kuja pale Jumanne mtatuona mapambano bunge. Mimi ndafika mapema sana pale kwa majority leader.
ODM oye! All protocols observed kwa sababu ya muda. Mimi naitwa Morris Kakai Bisau, mimi ni mbunge wa Kiminini, jirani ya Caleb. Vile vile mimi ndio kiranja ya hawa wabunge wa Magharibi, tukiwa tunasema umoja ni nguvu. Ni mara ya kwanza ninakuja mkutano kama huu wa chungwa, but I can tell you without fear of contradiction, you are very organized. And also ninaona mambo yenu ni high octane, kila mtu anavuta upande wake. Jambo lingine, mimi nikisimama hapa vile vile, mimi nimechaguliwa kama rais wa amani na mambo ya usalama na bunge 12. Forum for Parliamentarians for the Great Lakes Region, I chair the peace and security. Mwezi wa 9 nikiwa kule South Sudan nilikutana na zile bunge 12. I can assure you Hii kitu baba ameenda nayo. Lakini even as Baba goes, and I want to thank my brother Osotsi for inviting us here as friends of ODM. Even as Baba goes, unity is very important. And I believe, I know Mheshimiwa H. Anyang' Nyong'o na mama pia akiwa hapa H. Wanga, najua mambo itaenda sawa. Mwisho kabisa, safari hii tafuteni marafiki. Safari hii ni ndefu na tukiweka pamoja tutafika mbali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki na mkumbuke kwamba usawa ni kitu ya muhimu. Ninaona Caleb huko anajaribu kutetewa, lakini mara mingi mkigawa, na si ODM peke yake, hata ile vyama ingine huwa wakumbuki Trans Nzoia, wanasema tuko Rift Valley. Kwa hivyo asanteni sana.
So asante sana Mheshimiwa Osotsi kwa kutualika. Sisi tutaendelea kuwa partners wa ODM. Wale wa kutoka Bungoma mnajua tunafanya kazi pamoja. Hata ile wakati ingine baba alikuja huko, watu wakajaribu kuleta nyafi, mlionaje hiyo maneno? Basi sisi tuko pamoja na nyinyi, tutaendelea kukuwa na hiyo partnership. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Tuwapigie wana DAP Kenya makofi. See, these are valuable partners, sio? Waingie wasiingie? Meli Samahani, ni furaha. Unajua ukiona wageni wanakuja na meli ni kubwa, tunasema meli watu waingie, safari ye, na tuombe kusikiwe na dhoruba pale baharini, sio? Makofi kwa wana DAP. Asante sana. Sasa ningependa kumkaribisha Majority Leader wa Kakamega County ambaye atakuja hapa kutujulisha wale majority leaders wenzake, minority leaders ambao wako hapa, na kisha tusonge mbele na kuwa introduce MCAs wote ambao wako hapa kupunga mkono hewani. Karibu.
Asante sana our party chairperson, acting magavana wote, haswa gavana wetu wa Kakamega na wana ODM wote, hamjambo? ODM. Excellency, mimi naitwa Philip Maina, Leader of Majority Kakamega County Assembly. Shughuli yangu ni rahisi sana. Kabla tulete majority leaders wale wengine, tuko na waheshimiwa MCAs Kakamega, na tuwaambie vile wamesema Kakamega tuko na MCAs wengi sana wamechaguliwa kwa chama cha ODM. Out of 90 MCAs tuko watu 42, ngaje kuna marehemu wawili, wale wako hai ni 40. Kwa hivyo hii ni nyumba kubwa na sisi ndio tumeshikilia chama vizuri. Sawa sawa. Kwa hivyo MCAs wa Kakamega ambao wamefika, tafadhali, wengi nimewaona kule nyuma, msimame tu mahali mko. Wako hapa, wako chonjo kabisa. Hii timu mnaona hapa iko sawa. Hiyo timu mnaona hapo yote hiyo ndio timu ya ODM Kakamega. Asanteni kwa sababu ya muda hatutaweza kuzungumza. Niwaite majority leaders. Sijamuona, lakini nimeona Chief Whip mahali, MCAs kutoka Vihiga. Ako, sorry. Mheshimiwa karibu. Kama anakuja acha tuanze na Busia. Yeye ni Mheshimiwa Ndera kwa hapa karibu, anza tu.
Interim party leader na all protocol observed. Naitwa Wandera Josephat, kiongozi walio wengi katika bunge la Busia. Nataka kushukuru sana kwa mkutano wa leo na ni mkutano wa kipekee. Hii kuja kwa watu wote inadhihirisha ya kwamba ODM ni chama cha muhimu tena cha nguvu sana. Niko na machache ya kusema na hakika nitachukua hizo dakika mbili. Niruhusu niseme kwa niaba ya Busia, na kabla sijaendelea, wacha kwanza niwajulishe wajumbe wangu wako kwa kona ile. Wamemfinya. Poleni sana, lakini hebu msimame mkapunge kwa chama tafadhali, wa mama, kwa hekima na heshima. Tafadhali mchaji, songesha wenye wako hapo, waheshimiwa apate mahewa. Asante. Haya, mniruhusu niendelee, pole, lakini nataka kusema ya kwamba Busia tuko ngangari na watu wa Busia wanaomba hivi, party leader, ya kwamba Busia tutazidi kuwa ngangari, Tuko ngangari na tuko kwa chama 100%. Ila wanasema vile wenzangu wamesema, ikija kwa maneno ya nomination at the National Assembly, anywhere apart from the normal nomination, Busia huwa 100%, lakini haijawahi pata chochote tangu ianze. Tafadhali, Busia must be considered. Jambo la pili ambalo nataka kusema ni ya kwamba tunaomba kama kaunti, umesikia mama vile wameongea hapa, tunataka kuanzia leo, na hii naomba tafadhali mnisikize vema, maneno ya chama cha ODM ipewe nafasi gavana wa Busia County Paul Nyongesa Otuoma. Jambo la pili, la tatu, nasema ya kwamba kuanzia leo kwenda mbele tukuwe na interim office Busia County, kwa maana Busia watu walitoroka, watu walikanganyika, so tunakosa mwelekeo. So hilo ni ombi. Jambo lingine ambalo nataka kusema ni asante kuchagua Busia kama kielelezo, na tunataka kusema karibuni Busia, na mtajionea kwamba Busia ni ODM 100%. Jambo lingine, kuna shida sub county yetu ya Teso North. Ninaomba chama muingilie ndani na muhakikisha kwamba umetusaidia Teso North, tumesimamisha imara. Maneno nyingine ambayo nitasema, Super MCA, najua wewe ndiye super senator, najua wewe ndiye senator wetu Western mzima when it comes to ODM. Ile safari umeanza ya mikutano kwetu kutembea na sisi tuna